Yes, hii ni A Digital na tumelikoga vumbi toka jijini Dar es Salaam mpaka Bagamoyo ambapo kuna sehemu ni kisiwa ambacho kinaitwa Mchango wa Hela, na nikaona isiwe kesi kwa sababu kwa mara ya kwanza kabisa kwangu mimi na experience maisha ya kisiwani, na kuna baadhi ya vitu vingi sana ambavyo pia vimenishangaza, naamini pia na wewe vitakushangaza mtazamaji wa A Digital kwa sababu ya mazingira haya. Huku bwana, kuna nyumba ambazo sio za tope, yani nyumba ambazo zimejengwa kwa majani, fito pamoja na mbao. Ni nyumba fulani hivi ambazo ni za ajabu kweli kweli ambazo zimejengwa huku, na nikajaribu kuulizwa, akasema kwamba ndivyo inavyokuwa, serikali hairuhusu watu kujenga nyumba za kudumu kwa mazingira ya huku. Sasa nataka nikuonyeshe mazingira yenyewe yote yanayopatikana huku. The way uko poa kabisa. Eh bwana, wewe wanakuita nani ndugu yangu?
Niko Paulo Mtara Walioba aka So Busy Man.
Huku mchango wa hela una muda gani huku?
Hapa na miaka miwili.
Una miaka miwili. Bwana, hiki naambiwa ni kisiwa hiki.
Hapa ndo tuko baharini, lakini hii ndo bwawa la mavi, hii ndo kama bwawa.
Oh. Bwana, ili geto lako eh? Mtazamaji, samani sogea kidogo hapa. Kwa sababu watu pengine walikuwa wanahisi kwamba haya mambo hayawezekani. Bwana, hili ni geto la mshikaji. Bwana, hili limegharimu kiasi gani hili?
Yaani hapa ni tu 85,000 tu.
85,000. Hivi huku kwa haraka haraka, shughuli kubwa ukiachana na ziwa, kuna shughuli gani nyingine ambayo inawapa watu kipato?
Yaani hapa kuna uvuvi, kuna kukata kuni, kuna kazi nyingine nyingine za kukata makuti au ama ni majani ya juu.
Okay.
Kazi ziko nyingi kabisa hapa, ukiji nanili wengine wanavua kaa.
Samaki gani ambao wanapatikana sana hapa?
Hapa hasa kwa kipindi hichi wanavulika sana perege na misusa.
Oh. Samaki gani ambaye ana bei kabisa baharini kwamba huyo nikimtoa tu?
Bei samaki wa bei anaitwa nani, kamba kochi na kamba prose.
Oh, kamba kochi na kamba cross.
Ndo wana bei.
Okay. Huku bwana sijaona masuala ya vibanda vya chipsi nini huku havipatikani huku,
Chips viwanda vili vipo hapo. Kuna kiwanda kimoja hapo na wanakanga usiku usiku. Mida hapa ndo ameanza na kule mbele kwa salama kwa mredi.
lakini mnavitumia?
Tunavitumia kabisa kama kawaida.
Kwa sababu naambiwa bwana huku watu wa baharini huku ya mambo hapana, wanapenda sana samaki na
Yapo kabisa, yapo. Sema tu hapo kulikuwa na kibanda nani cha supu ya asubuhi, sema tu mama alifulia kaondoka. Vitu vyote vilikuwepo kabisa kama kawaida.
oh. Bwana, huku huduma za afya zinapatikana kweli huku? Kwa sababu nimeona kama hospitali ipo.
Kifupi hapa hospitali hakuna, lakini tunaenda hapo juu ndipo hapo.
Oh. Ah bwana, nakubali sana.
Kwa vile kwa msaada watoto wadogo wadogo hapo kwa msaada ndo hao madaktari wanakuja kuja kuwasaidia, kwa vile sinajua wazazi na nini na nini, wanakuja, lakini ukiwa unaumwa unafika hapo jumba moja.
Hivi kwa nini huku tunaruhusiwa kujenga nyumba za hivi sio za tope?
Uwezo hapa hatuna, na hapa hatujaja kwamba tumekuja kuishi, tumekuja kutafuta, tunisema kutafutaje.
Kwa muda. Kwa nini pameitwa mchango wa hela huku?
Yani hapa yani si ndio utafutaji wa hela kabisa, ama yani kila muda unazoa zoa kila muda yani ukizoa hapo ni unazoa kumba kurusa kwenu. Sio kwamba uje kuishi hapa eti ni kwenu. Hapa tumekuja.
Hapa ni kuchanga changa.
Sawa sawa.
Bwana, nakubali sana mwanangu.
Sawa sawa, so poa poa.
Bwana, pamoja sana. Sawa. Bwana, neno moja kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Neno moja kwa rais.
Mimi namwombea maendeleo kabisa, aendelee kabisa kutuongoza kama kawaida kila siku.
Oh, bwana nakubali sana.
Na kura ya mwaka ya miaka hii achukue tena.
Kwa hiyo mama anaupiga mwingi.
Yuko vizuri kabisa.
Nakubali sana.
So.
Bwana, kama ambavyo nimekuambia, tupo mchango wa hela na tunaendelea kuzunguka. Tumepata nafasi ya kupiga story na brother hapa, amefunguka mambo mengi, na hiki ni kisiwa ambacho ikifika jioni bwana, huku inakuwa ni kama lockdown, hakuna mtu mwingine anaingia kuingia, nobody in nobody out. Kwa hiyo wanabaki humu humu ndani. Kuna biashara nyingi sana ambazo zinaendelea hapa, of course kama ambavyo unaona, na kuna baadhi brother, habari. Kuna brother hapa. Ngoja tuongee naye mawili matatu hapa tuweze kufahamu mambo gani ambayo yanaendelea hapa katika mchango wa hela. Brother, habari?
Safi, habari yako?
Salama. Wanakuita nani?
Wananiita Mchinja.
Wanakuita Mchinja. Hapa upo toka mwaka gani hapa?
Hapa tokea mwaka na 2000.
Toka mwaka 2000. Ulitoka wapi mpaka ukafika mchango wa hela?
Tokea Bagamoyo. Hapa hapa Bagamoyo.
Bagamoyo. Oh, kumbe wewe ni mzawa kabisa wa hapa.
Hapa
Hapa bwana, nimeangalia shughuli kubwa sana hapa ni uvuvi. Ukiachana na shughuli ya uvuvi, hapa kuna shughuli gani zingine ambazo zinaendelea?
Shughuli za hapa ni za uvuvi. Zaidi hapo hapo kwenye madini ya chumvi.
Ndio. Kumbe huku mnachimba chumvi huku.
Hapo kati hapo.
Anachimba chimba chumvi hapo.
Okay. Sawa sawa. Bwana, huku nimeangalia swala zima la miundombinu, labda barabara nini liko chini sana hili. Mmeshawahi kujaribu kuongea na viongozi waweze kurekebisha miundombinu, mambo yawe sawa?
Barabara kuhusu viongozi wale wanapiga sana kelele hapo kijijini hapo. Isipokuwa wenyewe uongozi wenyewe ndio wenye mamlaka ya kutengeneza barabara.
Ndio. Okay. Kwa sababu nimeambiwa pia mvua zikinyesha kama siku mbili tatu hivi, huku mtu haruhusiwi kuingia wala kutoka kwa miguu. Kwa hiyo inabidi tena kuvushwa pale na mambo mengine kadha wa kadha.
Usafiri unakuwa tabu, usafiri unakuwa tabu kutokana na miundo mbinu. Usafiri tabu sana.
Hivi wewe unajusa na uvuvi? Samaki gani ambaye ulishawahi kumvua ukapiga pesa nyingi kabisa?
Samaki wa kawaida tu, kolekole, changu, ngulu.
Ndio, ndio. Bwana, nimepiga story na mtu mmoja akaniambia bwana, huku baharini bwana huwa kuna mambo mengi sana ya kushangaza. Ni kweli?
Yapo.
Wale jamaa ameniambia kwamba walikutana na meli kubwa limebeba watu na mambo mengine kadha. Ushawahi kukutana na kitu kama hicho?
Mimi bado sijakutana nayo mambo hayo.
Lakini story ushawahi kuzipata?
Story nimewahi, lakini sijakutana navyo vitu kama hivyo.
Ishawahi kumkuta rafiki yako yoyote?
Hapana, bado.
Haijawahi kumkuta.
Bado hajampata.
Oh. Kwa hiyo hapa bwana, ukiachana na uvuvi, kuna chakula kingine chochote, labda chips nini, mabanda ya chips
Wapo wanauza uza hapo mbele hapo kidogo.
ni mengi?
Yapo kama mawili tu hivi.
Na kuna labda kuna hoteli labda au nyumba za wageni pia zinapatikana hapa?
Hoteli nyumba za wageni hamna.
Kwa hiyo
Wapo kina mama ndo wajasiriamali tu.
okay.
Bandani kama hivi.
Oh. Bwana, shukrani sana.
Haya bwana.
Okay. Bwana, tunaendelea na kupiga story na watu mbalimbali kuhusiana na eneo hili la mchango wa pesa au mchango wa hela kulingana na wewe ambavyo utaweza kuliita. Bwana, A Digital tumelikoga vumbi huku kwa sababu ya story ambazo ni